Hello guys, good morning, good evening, good afternoon, wherever you're watching from. Kama kawaida, it's your girl Doreen. So welcome to DOREEN SHOW. If you're new here, remember to subscribe, like the video na share. Guys, a lot is happening. Sijui ni nani ameona hiyo. Nani anaona red flag? Cause mimi. Huyu jamaa guys, niwaulize bilionea anakaanga hivyo venye huyu jamaa anakaa? Bilionea kuongea kwake anaongeanga hivyo. Then ukiangalia jamaa mwenyewe zile nguo zenye amevaa zinakaa kujikunja kunja, vitu anaongea hata hazi make sense, akai ni kama ako bilionea. Anataka kupeana sijui loan ama anapeana 1 million. 1 million for free. 1 million for free. Okay, anaambia Dave asign. Una sign nini? Dave ana sign nini? What if ana sign kuingia kwa Illuminati? Cause ana deal na waganga na wachawi. What if ana sign kuingia Illuminati? Dave ako na gari. Mbona hiyo gari asipeleke kwa bank apewe loan? Mbona asichukue loan pali pengine? Then the funny thing, Dave is like at oh, anauza gari atoe Bravo jela. Wewe ulisikia wapi? Gift. Gari alipewa kama gift ati anauza. Ati atoe Bravo jela. Ai, that is a no. Dave ni mjanja. Dave anasema anauza gari ndio mafans waone ako chini. Yani it's another way ya kuitisha pesa kutoka wapi? Kwa mafans. Anaambia fans support. Support fans, support. Hiyo tu ni njia ya kusema support, but Dave hawezi uza. Ati auze vitu za nyumba, sijui auze gari, auze sijui nini. Loan 1 million. Aya, mamake Bravo ako. Bravo hata ashughulikiwi na mamake. Dave ndiye anamshughulikia. So kitu yenye iko hapa, kuna kitu something big is cooking. Haitaenda sana. Wait, you'll see. Then the funny thing, Dave mi sijui kama anakuanga amekorogewa, sijui kama anakuanga tu sawa, cause simuelewi. Juu kitu ya kwanza, angeita hata ofisa mmoja akuji. Mtu anamwambia nataka kumpatia kitu for free, yako willing, na ajui imetoka wapi, ni kina nani, wako na nini. Jamaa anataja sijui kina nani, kina Ruto, sijui kina what. Angeita Fred ama angeita mtu mwingine labda amsaidie kiakili. Lakini tu kusema ukweli, that guy is a red flag. Something big is cooking. Dave naye apitii comment section. Ignorance. Hakuna siku Dave atapitia comment section afuate kile mafans wanasema. Yeye akiamka roho yake ikimwambia fanya hivi, that is what he's going to do. Na akisikia afuate sauti ya ule, and then baadaye utasikia go aki hata sikujua, I just did that for saving a soul. Ni sawa. Bravo anateseka. Na kule jela kuna wafungwa wengine na wote wana survive na si eti atakufa. So hizi pressure za kusema sijui anachukua loan, sijui anachukua vitu za free juu ya kutoa Bravo. What if sasa apotee wote, wote wapotee? Bravo apotee, Dave apotee, ehe, nani atasave mwingine? Akiwa huko ndani ako kwa mikono ya serikali. Hata kama kutakuwa na kitu itafanyika, hatakufa. Ni kitu waitafute pesa polepole mpaka pesa zitoshe then atoke. Lakini hii bidii yenye ako nayo mbio mbio hii, something big is cooking na itaharibika. Kila kitu inaenda kuharibika. Kama tu kweli hivyo ndio anafikiria labda, mm-mm, that's not the right way. Ah, ah. Guys, ama nyinyi mnaona aje? Jueni maoni yangu, mi naona hapa kuna njama imepangwa, kuna ujanja inaendelea, kuna mtego. What if akuwa amekaa asikie ati hiyo sijui alisign mahali, alafu aletewe sijui barua kutoka kotini, barua inasema ile sign alisign ni alisign aliuza gari 200,000 na hiyo gari ni ya milioni kama hata sijui ni 7 ama 8 ama ni 10. Utasikia aliuza gari. Wait, you'll see. Guys, stay tuned. Sisi ngoja wacha tuone ni nini ita happen next. Anyway, thank you so much for watching. Goodbye. Have a nice day.